Wapenzi watazamaji wa KALUNGWA TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Ni kuelekea usiku wa msanii mkoani Shinyanga 2021. Ni usiku mbili tu ndo zimesalia peke yake. Namaanisha kwamba tarehe 24 na kuamkia tarehe 25 ndiyo itakuwa usiku wa msanii. Slogan yetu inasema amsha popo, na hivyo ndivyo ambavyo tutaenda kuamsha. Tuko viwanja vya Risasi, Lieso inaendelea, wasanii wanatumbuiza, wanajaribisha kuonesha namna gani ambavyo siku itakuwa. Upande wangu wa kushoto naungana na miongoni mwa madansa wakubwa sana ama watumbuizaji kwa lugha zetu hizi za Kiswahili. E bana bro, utajitambulisha kwa majina alafu tutaendelea hapo.
E bwana, kwa majina naitwa Fadhili Mungi. Ni jina ambalo kidogo halifahamiki kwa sababu Shinyanga wakati nimefika, jina ambalo niliwahi kulitambulisha ni Chapu Chapu.
E bana Chapu Chapu, yule ambaye yuko nyumbani hajajua nini tarehe 24 kinakwenda kutokea, hebu mkumbushe, alafu mwambie wewe utakuwepo katika position gani?
E bwana, tarehe 24 mimi nadhani kwamba hii ni kwa mara ya kwanza, lakini itakuwa poa sana kwa sababu ni kitu ambacho kimeandaliwa kama vile kinyumbani nyumbani, na tunatumia nguvu na talent tuliokuwa nao na uwezo tuliokuwa nao mkubwa, kwa sababu tunatoka sehemu nyingi, mikoa mbalimbali. Wasanii wa Shinyanga tunapokelewa tukiwa kama watu wakubwa, na ni kweli ni watu wakubwa, lakini nyumbani hawaelewi vitu gani tunafanya. Ndio maana tukasema kwamba kwa awamu hii tarehe 24 na tarehe 25 tunawakaribisha wadau ili waje waone kwamba sisi tunaotumika katika majukwaa ya mikoa mingine, kama watu wanatoa kiingilio vitu gani, huwa tunafanya nini na watu wanafurahi. Tukasema hapana, lazima tuandae kitu kama hiki hapa kwa awamu hii ya mwaka 2021 kwenda mwaka 2022, kwamba lazima tuifanye hapa nyumbani, watu wajue kwamba je, wasanii wa Shinyanga, wasanii wa mkoa wa Shinyanga wana vitu gani, wana vibe lipi katika stage, pasipokuwa na tegemezi la msanii wa aina yote kutoka nje.
Tumezoea wasanii ambao wanacheza ngoma za asili mara nyingi huwa wamekaa kiasili asili sana, lakini wewe una muonekano modern. Uliwezaje kujibrandi na kujitofautisha kati ya wale ambao wanacheza ngoma za asili na wewe ambaye unacheza ngoma tu?
Brother, naomba nikwambie kitu kimoja ya kwamba haimaanishi mimi kwa sababu nacheza ngoma lazima nivae basi muda wote niwe kingoma ngoma. Hapana. Unajua ngoma sasa hivi imechange, ngoma ipo katika mfumo wa kibiashara, lakini kuna muda pia ninapoamua kuwa katika utamaduni wenyewe, katika asili yangu mimi kama Mtanzania, asili yangu kama Mwafrika, kama Mbantu, ni lazima niwe pale. Umenipata vizuri? Lakini maisha yanachange, maisha yanakwenda mbele. Umeona, ukinikuta katika utamaduni kweli nafanya utamaduni na nitavaa uhusika utamaduni kama Mtanzania. Umeona? Na siku hiyo pia vile vile brother, na vitu vingi sana ambavyo
Na ndio nilikuwa nataka tuelekee huko huko kwenye siku hiyo. Nataka nijue kwa namna gani ambavyo nyinyi mmejiandaa kuelekea usiku huo. Performance itakuwa ya namna gani?
brother, mimi Chapu Chapu nimestaafu, vijana wangu ndio wanafanya.
Oh, una kikundi cha vijana tayari umeshawaleza.
Ya, na kikundi cha vijana, lakini siku hiyo naingia mwenyewe.
We.
Naingia mwenyewe na ninadhani kwamba siku hiyo kwa sababu sijaaga rasmi kwamba jamani mimi show nimeaga, asili nimeaga, nitabakia kuwa kama mwalimu mkufunzi, ila kwa sababu sijaaga siku hiyo nitaaga rasmi na nitaaga katika stage.
We. Jamani, tukio litaambatana na kumwaga rasmi bwana Chapu Chapu.
Ya, ni kweli kabisa kaka.
Kwa haraka haraka mwambie shabiki yako ambaye anataka kuja tarehe 24, mkaribishe.
E bwana, Chapu Chapu nimeingia hapa Shinyanga mwaka 2002. Huu ni mwaka 2021. Najua sehemu zingine niliaga na wengi wanajua kwamba mimi ni mdau wa sanaa. Sina jina kubwa sana kwa uchache niliokuwa nao, lakini nahitaji kufanya jambo moja zito. Nina kikundi hakijafa, mimi ndo nimeaga kucheza, lakini nafundisha na nina vijana, na ninahitaji kile nilichokuwa nacho niwaachie vijana.
Tarehe 24 tunasema usiku wa msanii amsha popo. Bwana huyu alikuwa ni Chapu Chapu, ni mchezaji ngoma za asili, lakini mwenyewe anasema kwamba siku hiyo ndio itakuwa siku yake rasmi ya kumwaga. Anataka kuachana labda na ngoma, sijui ameandaa surprise gani, sijui. Tuko viwanja vya Risasi, bado watu wanafanya rehearsal, burudani inaendelea. Wewe uko hapo nyumbani bado hujachelewa, watu wanafanya yale ambayo hujawahi kuyaona. Mimi natoka baba nyuma kamera iko Due Special. Hizi ni update za KALUNGWA TV. Ai.
Penzi watazamaji wa KALUNGWA TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.